Ya Mtanzania ni miaka 66.8, yaani miaka 66 na miezi 8 ndio Mtanzania akiishi hapo. Kama Mungu atakuongezea ufike 69, 70, ujue umepewa muda wa bonus wa kuishi. Sasa niliposoma hizo takwimu na nikaona kwamba mimi sasa ndio naelekea 61 nakaribia, ndio naanza kushtuka, kumbe sina muda mwingi kivile. Kwa hiyo sasa kwangu mimi sasa hivi muda ni kitu cha thamani sana, maana naona muda unaanza kuwa adimu. Lakini ukimchukua kwa mfano kijana ngapi? Muda mbona bado mwingi tu. Kwa hiyo wala swala la muda kijana alimsumbui, bado ninao mwingi tu. Lakini leo nataka nikushtue, hauna muda mwingi kivile. Sio mwingi, usiucheze. Tumia nguvu ya ujana ulionao kuweka msingi muhimu wa maisha yako. Kuna msemo wazungu wanasemaga, pay now and play later. Maana yake lipa gharama ya kujitengenezea huo msingi wa maisha yako sasa hivi. Lipa gharama, pitia maumivu ambayo ni lazima upitie ikibidi, kuweka msingi wa maisha yako ili baadaye ucheze na raha zako wakati wa uzee wako. Vijana wa leo mnataka kucheza sasa hivi kipindi cha ujana, mkitegemea mtakuwa na raha zenu wakati wa uzee wenu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo leo ninakuja na wito wa kukushtua kijana, muda ulionao usiupoteze, utumie kuchuma kadri uwezavyo kuchuma, tafuta uchumi kadri uwezavyo kuchuma, pata elimu kadri uwezavyo kupata, tengeneza mazingira ya uzee mwema, usipoteze muda. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mpenyo katika maisha yako mwaka huu wa 2025, don't waste your time. Usipoteze nini? Usipoteze muda. Usipoteze muda. Tumia muda wako productively, kwa namna ya manufaa, kwa namna ya faida. Na ninataka nikupe challenge. Moja ya vitu vinavyotuibia muda sasa hivi hasa vijana ni mitandao ya kijamii. Una simu janja yako hiyo. Kama, nisikilizeni vijana, kama kweli unataka mpenyo mwaka huu, leo niko na vijana zaidi kwa sababu najua ndio kundi linalopoteza muda sana. Wengi wa sisi wazee tumeshashtuka na kuna tu vitu tunafanya ku redeem the time, kuokoa muda. Vijana nisikilize, kama uko serious na mafanikio katika maisha yako, ninakuomba na kusihi, fanya utafiti na tathmini ya maisha yako kwa mwezi huu wa Januari. How? Pata daftari lako na kalamu yako. Najua huwa unaenda kwenye internet, najua uko Facebook, najua uko Instagram, najua uko TikTok, najua uko kwenye maplatform yote haya. Hebu anza kukeep record ya ni muda gani, ni dakika ngapi, ni masaa mangapi unatumia kupangusa pangusa hiyo simu yako janja. Amina. Unaweza kufanya ukitulia tu ukasema leo Jumatano ifikapo jioni nimetumia masaa mangapi, hakuna kitu chochote nimefanya isipokuwa tu kwenda kwenye page hii na ile, kuangalia hiki na ile kwenye social media. Weka rekodi hiyo. Na kesho, hebu fanya hivyo kwa mwezi mmoja. Alafu piga toto, jumlisha upate jumla ya masaa unayotumia kwenye Mitandao ya kijamii ambayo haijaleta faida yoyote kwako, haijaongeza value, haijaongeza thamani ya aina yoyote kwenye maisha yako. Ninataka nikwambie, wanasemaga takwimu zinazungumzaga. Amina. Ukiwa na takwimu za matumizi ya muda wako kwenye vitu ambavyo havina faida kwako, utafika mahali utashtuka na utakuwa na nguvu ya kujiambia, sitaendelea kuwa mjinga kupoteza muda wangu namna hii. Kuna wengine muda wenu ni kwenye TV na matamthilia haya yaliyoko kwenye TV ambayo mengine ni addictive. Ujue wale watu wanatafutaga wateja. Kwa hiyo kuna watu wamesomea saikolojia za watu, wanajua namna ya kutengeneza hizo series, mifululizo ya tamthilia hizo, kiasi kwamba inapoishia leo inakuacha na hamu ya kutaka kujua kesho wanaendelea wapi. Kwa hiyo unafika mahali umekamatwa na hiyo tamthilia, uko tayari kuacha kila kitu kingine muhimu kwenye maisha yako, upoteze nusu saa mpaka saa nzima unaangalia tamthilia ambayo haiongezi thamani yoyote kwenye maisha yako. Ukipiga muda huo unaotumia unproductively, bila kuzalisha chochote cha thamani, utafika mahali kwa kuwa wewe una akili timamu, utajiambia sitaendelea kuwa mjinga kupoteza muda wangu namna hii, kwa sababu muda wako ni wa thamani. Moja ya kitu ninawasifia wazungu kwenye utamaduni wao, na mtakubaliana na sisi na mimi kwamba kuna hatua wamepiga kwenye maisha kimaendeleo kutushinda sisi wa Afrika. Ni kwa sababu kwa wazungu, awe anamjua Mungu awe hamjui Mungu, thamani ya muda wanachukulia maanani sana. Hapotezi muda. Ndio maana mzungu leo ni mwaka ni tarehe 1 Januari 2025. Kuna ambao leo ukiwauliza wana mpango tayari, yani written down, umeandikwa kwamba kutoka sasa mpaka Disemba mwaka huu anakusudia kutumia muda wake namna gani, anakusudia kufanya nini, ameshaandika chini, ana plan written down, imeandikwa. Nikiuliza hapa leo, nani ana mpango wake umeandikwa chini ya namna atakavyotumia muda wake mwaka huu wa 2025, si ajabu hakuna hata mtu mmoja. And then tunajikalia tu tunadhani tuna muda. Hatuna muda. There is no time. Tuondokane na falsafa hii ya kijinga inayosemaga Afrika kuna muda mwingi. There is plenty of time in Africa. Hakuna wingi wa muda. Dunia yote, wanadamu wote wamepewa muda ule ule, miezi 12, wiki ngapi? Wiki 52, na zile takwimu za jana ungekuwa nazo unirushie hapa niwaambie, na masaa mangapi, na dakika ngapi, na sekunde sijui 30 na 1,350 na ngapi sijui. Wote tuna sawa muda huo. Kila kiumbe aitwaye mwanadamu, muda wetu ni ule ule sawa. Waafrika na wazungu muda ni ule ule sawa. Tofauti inakuja wapi? Jinsi tunavyotumia muda. Sisi tunapoteza muda, na muda uliopotezwa hauleti manufaa yoyote. Ninakushtua mwaka huu mwanzoni kabisa. Haitoshi tu kutangaza kwamba tutakwenda kuwa na mpenyo, tutakwenda kuwa na ushindi, tutakwenda kuwa na mafanikio, huku unapoteza muda. Mafanikio, asante Roho Mtakatifu, mafanikio yako ndani ya muda. Hivi umesikia hiyo? Hiyo Roho amenipa sasa hivi, andika chini. Mafanikio yako yako ndani ya muda wako. Maana yake ni hii, ukipoteza muda wako umepoteza mafanikio yako. Your breakthrough is within your time. Muda ulionao ndio umebeba mpenyo wako, ndio umebeba mafanikio yako. Unatumiaje? Don't waste your time. Life is short. Make the most of it. Amina. Hallelujah.
Tuukomboe nini jamani? Waefeso 5:10, Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Kuna kitu tunaambiwa hapo, tunashauriwa hapo. Waefeso 5:15 na 10 na 6. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Mkifanya nini jamani? Redeeming the time. Usiupoteze muda wako. Biblia inakuambia okoa muda wako, kwa sababu nyakati hizi tunazoishi ni za uovu. Sio wala haina tu kwa maana ya uovu kwa kutendeka maovu. Yaani maana yake ni kwamba these times are not in your favor. Yaani nyakati na majira haya hayajakaa mkao wa kukupendelea wewe, yamekaa mkao wa kukuibia muda wako. Mazingira ya maisha yametengenezwa kwa makusudi kabisa, kwa sababu yuko ambaye Biblia inaita ndiye Mungu wa dunia hii, ndiye aliyesuka mifumo ya dunia hii, na ni adui wa Mungu, na anaitwa jina lake Shetani, na anajua wewe ni tunu ya Mungu katika uumbaji wake, ni mtu uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anajua mipango ambayo Mungu anayo kwa ajili yako ya kukufanikisha na kukupa mwisho mwema, na anajua mipango hiyo ya Mungu yamefungwa ndani ya muda wa maisha yako uliopewa. Kwa hiyo amesuka mifumo yake kuhakikisha anakuibia muda ili usifanikiwe kulingana na mapenzi ya Mungu. Sasa Biblia inatuonya, inatuambia katika ulimwengu huu wenye uovu wa namna hiyo ambao umetengeneza mifumo ya kutuibia muda, nyinyi fanyeni jitihada ya makusudi ya kuukomboa muda wenu. Hivi kuna mtu amenielewa? Ukomboe muda wako. Haleluya. Kwa hiyo point namba 1, maandalizi ya kufanya ili ufanikiwe mwaka huu, ili upate mpenyo huu ambao kwa imani tunatangaza tutakuwa nao mwaka huu. Jambo la kwanza la kufanya la kimaandalizi, usipoteze muda. Fahamu umuhimu wa muda ulionao na usipoteze. Na ujue kwamba you don't have all the time in the world. Hauna muda wote duniani. Muda wako ni mfupi, ni finyu, una mipaka. Na kuna vitu ukikosa kufanya within the time window that you have, ndani ya mipaka ya muda ulionao, kuna vitu ukikosa kufanya, mwanangu, ndio imeisha hiyo, ndio imetoka. Kwa hiyo hakikisha kile unachopaswa kuwa nacho ndani ya muda fulani unakuwa nao. Sio lazima ulale tu, ulale tu, ulale tu, utese huo mwili, uamshe, upeleke huo mwili kwenye shughuli fulani wenye manufaa kwako. Sio lazima uishi maisha ya kuridhisha watu, uwe tu kwenye mazingira fulani kwa sababu kuna watu fulani wanakutegemea uwe kwenye mazingira hayo na hutaki kuwakwaza, unajipeleka tu kwenye hayo mazingira hata kama ni mazingira ambayo hayana faida kwako. Leo ninakufundisha utukutu, ninakuambia hivi, kuna watu unapaswa kuwapukutisha kwenye maisha yako, wakae mbali na wewe ili muda wako uende na utumiwe vizuri. You need to prune some of your friends. Wakatilie mbali baadhi ya marafiki. Ngoja nikwambie. Kuna kitu tunasema kwa Kiingereza adding value, kuongeza thamani. Sawa eh? Kama una marafiki ambao hawaongezi thamani yoyote kwenye maisha yako, huhitaji kuwa nao. Sasa rafiki anayeongeza thamani kwako ni rafiki wa namna gani? Ni rafiki ambaye Mazungumzo anayokuletea ni mazungumzo ya kujenga. Mawazo anayokupa ni mawazo ya kukufungua macho uone mambo mema ambayo ulikuwa huwezi kuona. Ni rafiki ambaye anakutia moyo ujaribu jambo ambalo ulikuwa hujawaza kwamba unaweza ukajaribu na ukafanikiwa. Hao ndio marafiki wanao add value, wanaoongeza thamani kwenye maisha yako. Lakini rafiki ambaye una mradi wako unataka kuwahi pale Iyumbu kwenda kufanya, alafu anakuambia acha bwana leo tubuzibuzi, utaenda kesho. Huyo haongezi thamani, anapunguza thamani, mweke pembeni. Kwani nani alisema ni lazima uwe rafiki ya mtu fulani? Kuna mtu amesema ni lazima? Rafiki si una uhuru wa kuchagua? Basi choose your friends wisely, wachague marafiki zako kwa hekima. Sawa jamani? Wale wanaokupotezea muda waweke pembeni. Jamani, hebu mwambie jirani yako, don't waste your time. Aya, mwambie kwa Kiswahili akuelewe vizuri, usipoteze muda wako. Ningekuwa ninajua Kigogo ningekuambia na kwa Kigogo, lakini kwa bahati mbaya sijui. Ila Kimasai najua. Mimi ni Ankataino. Usipoteze muda wako. Amina. Kwa hiyo maandalizi ya kwanza ni kujiandaa kutumia muda wako vizuri, ndivyo utakavyopata mpenyo. Tuko sawa eh? Twende kwenye hatua ya pili. Jambo la pili. Nimesema leo nakupa mambo matatu alafu nikuache. Jambo la pili, sahau mambo yaliyopita. Forget the past. Jana ni jana, imepita, imetoka, imeisha, wala haiwezi kurudi kwa leo. Kwa hiyo usipoteze nguvu zako na muda wako na fikra zako na tafakuri yako na mawazo yako kwenye mambo ya jana. Jana imeisha. Yaani leo hata ulie na kugaragara, 2024 haitarudi. Hata ufunge kavu 40 na kuhakikishia 24 haitafanya nini? Hairudi, imetoka hiyo mwanangu. Sasa kwa nini uendelee kung'ang'ana na mwaka 2024? Mambo uliofanyiwa mwaka 2024, mambo ambayo hayajawa mwaka 2024. Leo maisha yako leo 2025 yanakuwa miserable kwa sababu ya mwaka 2024. Hapana, hautapata mpenyo namna hiyo. Sahau mambo yaliyopita. Paulo anasema nikiyasahau yaliyopita na yachuchumilia, I press on, na focus, naweka nguvu zangu, naweka mipango yangu kwenye mambo ya sasa na yajayo. Yale ya jana achana nayo, ishapita. Kama sijafanikiwa potelea mbali. Leo natafuta kufanikiwa leo na kesho. Sahau mambo, past failures, past regrets, past pain, kushindwa wakati uliopita, maumivu uliopata wakati uliopita, kuvunjwa moyo ulikovunjwa moyo na watu wakati uliopita, achana nayo, yamepita. Sisi ni viumbe vya ajabu kuliko viumbe vingine, kwa maana ya kwamba Mungu ametupa uwezo wa kukumbuka, the ability to remember. Hiyo ni sehemu ya who we are, jinsi tulivyo, Mungu alivyotuumba. Lakini leo nataka nikwambie kule kukumbuka kwako, kumbukumbu yako yaweza kuwa rafiki yako au adui yako. Sasa mimi nakusihi kwa jina la Bwana, kama unataka kufanikiwa mwaka 2025 kwenye eneo la kumbukumbu yako, fanya urafiki na kumbukumbu yule ambaye atakufanikisha. Kumbukumbu yule ambaye ni adui anakuharibia, jitahidi kuachana naye. Haiwezekani kufutilia mbali kumbukumbu, maana sisi ni viumbe vya kukumbuka. Kwa hiyo kukumbuka utakumbuka. Swala ni unafanya nini na hiyo kumbukumbu yako. Mwitikio wako kwa hayo unayoyakumbuka, hapo ndipo tofauti inapokuja.
Kuna vitu vizuri utakumbuka vya mwaka 2024. Lakini pia kuna vitu vibaya vilivyokuumiza, vilivyokutokea mwaka 2024 pia utavikumbuka. Wito wangu ni huu. Don't focus on the bad and negative things. Usiweke msisitizo wa mtazamo wako na nguvu zako kwenye vitu vibaya. Jaribu kuvipotezea hivyo. Focus on vile vilivyo vema ambavyo vinaweza vikawa inspiration, vikakutia nguvu ya kupiga hatua nyingine mwaka huu mpya wa 2025. Na ninapozungumza habari ya mambo yaliyopita, ninazungumza habari ya failure and success, kufanikiwa na kushindwa. Vyote viwili vina uwezo wa kukushikilia nyuma. Kuna mtu ulishindwa kwa namna fulani mwaka jana, umebaki tu hapo kwenye kushindwa, huna akili ya kuwaza kwamba kuna fursa ya kufanikiwa mwaka huu. Ninakwambia achana na kule kushindwa mwaka jana. Mungu anaweka mbele yako fursa ya kutoboa mwaka huu, ng'ang'ana na hiyo fursa. Lakini kuna wengine mlifanikiwa kwa kiasi fulani mwaka jana, lakini nataka nikwambie mafanikio hayo hayakutoshi. Kwa hiyo using'ang'ane tu kubaki pale kwenye mafanikio ya mwaka jana, kufurahia na kuendelea tu kuwa unatazama hayo. Jiambie kuna kiwango cha juu zaidi cha mafanikio ninaweza nikapata mwaka huu. Ndiyo, ninamshukuru Mungu kwa mafanikio ya mwaka jana, lakini tuyaache hayo, yalikuwa ni ya mwaka jana. Ninatafuta mafanikio ya mwaka huu. Unajua kuna watu wakishafanikiwa kwenye jambo moja, yani wanasimama hapo ku celebrate, kusherehekea hayo mafanikio, wanasahau kwamba bado kuna fursa ya kufanikiwa zaidi na kuna maandalizi ya kufanya kwa ajili ya mafanikio zaidi. Mungu wetu ni Mungu anayekusudia kukuondoa kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kwenye kiwango cha juu zaidi cha utukufu. Usiridhike na hiki kiwango cha utukufu alichokujalia mwaka jana. There is more, there is more, there is more for you in God. Kuna zaidi ya baraka na mafanikio kwa ajili yako katika Mungu wako. Amina. Kwa hiyo sahau, yapumzishe. Ngoja nitumie lugha hii. Yapumzishe mambo ya jana, alafu anza kukimbizana na mambo ya leo kwa ajili ya kesho yako. Tuko pamoja jamani? Paulo anasema mstari ule, hebu turudi pale kwenye ile text yetu. Mstari wa ngapi? Ya, mstari ule wa 13 mwishoni mwishoni kule anasema, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kuchuchumilia ni kukakamaa, kugangamala, kung'ang'ana, kuhangaika kwa ajili ya kukamata kitu unachotaka kukamata. Ndio kuchuchumilia. Amina. Kwa anasema ninasahau mambo yaliyopita, ninang'ang'ana na yale yajayo ambayo bado yapo kwa ajili yangu. Sasa hii haina maana ya kusahau kwa kufuta kumbukumbu. Kwa kusahau kwa maana ya kwamba sitaruhusu mambo ya nyuma yanishughulishe sasa hivi na kuniibia nguvu yangu na muda wangu. Nguvu yangu na muda wangu ninaweka kwenye mambo yajayo yatarajiwayo. Of course Paulo alikuwa na mambo mengi sana ambayo angeweza kuyakumbuka. Si mnajua eh? Mambo yake ya nyuma hayakuwa mazuri kivile. Mtakumbuka Paulo alilitesa kanisa, si ndio jamani? Angeweza kukumbuka muda wake ule aliokuwa akitesa kanisa, akabaki pale. Paulo aliwaua Wakristo alipokuwa mshikadini ambaye hakuwa na Mungu bado. Angeweza akakumbuka hayo. Mamlaka aliyokuwa amepewa kuwaua Wakristo.
Pale Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 anakiri kwamba katika wale watenda dhambi ambao Yesu alikuja kuwatafuta na kuokoa, yeye ndiye alikuwa mtenda dhambi mkuu kuliko wote. Anasema I was the chief of sinners. Hebu niwekeni pale ile 1 Timothy 1:15, Timotheo wa kwanza 1:15. Kwa hiyo angeweza akabaki anakumbuka jinsi ambavyo katika wenye dhambi waliokubuhu duniani yeye ndiye aliyekuwa mkubwa kuliko wote. Anasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Nadhani ile tafsiri ya neno inatumia neno mkuu. I was the greatest of sinners. I was the chief sinner. Angeweza kukumbuka mambo hayo. Lakini Paulo anasema hayo yamepita. Kutesa kwangu kanisa ilikuwa ni zile zama za ujinga. Forget about that. Kuwaua Wakristo achana nayo. Mtenda dhambi achana nayo. Sasa ninajua iko mede ambayo Kristo amenishika kwa ajili yake. Kwa namna nyingine anasema Yesu ameyashika maisha yangu kwa ajili ya kusudi maalum alilonalo kwa ajili ya maisha yangu, na achana na aliyopita, ninang'ang'ana kuyaendea makusudi yale yaliyo mbele yangu ambayo kwa ajili yake Yesu ameyakamata maisha yangu. Yesu alipokuokoa ana kusudi na wewe, ana kusudi na maisha yako. Yesu hajakusudia ubaki tu hapo ulipo apechaololo. Hapana, Yesu anataka upige hatua kuelekea kwenye yale makusudi alionayo kwa ajili yako. Na anasema, hebu niwekee pale Yeremia, niwekee Yeremia 29:11. Tumsikilize Mungu na makusudi alionayo na maisha yako. Yeremia 29:11. Kwa maana ninajua mipango, Mungu mwenyewe anasema, anawaambia watu wake. Mungu anasema yeye mwenyewe ana mipango na anajua ana mipango hiyo. Ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu, asema Bwana. Ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru. Ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mipango ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Sasa unatakiwa kupangilia muda wako, mikakati yako, nguvu yako, fikra zako kuelekea kwenye huo mpango ambao Mungu anao kwa ajili yako. Ni mpango wa kukufanikisha, na katika mpango wa Mungu wa kukufanikisha, hapo ndipo palipo na mpenyo wako. Sasa usiruhusu mambo ya nyuma yakuzuie kufikia huo mpango wa Mungu kwa ajili yako. Sahau mambo yaliyopita. Amina. Paulo anasema kimsingi anachosema ni kwamba Mungu, ninajitoa kwako mimi na mipango yangu yote. Katika yale niliyokukosea, katika yale niliyopungukiwa, naomba unisamehe kwa hayo yaliyotokea huko nyuma. Nipe mwanzo mpya. Hebu sema mwanzo mpya. Sasa kichwa changu kilichosoma computer science, nakumbuka mfano fulani nataka nitumie hapa. Vifaa hivi vya kompyuta vya teknolojia hivi, simu, laptop yako, kompyuta, huwa kuna mahali inafika program zinakorofisha, unakuta unatumia kompyuta yako inafika mahali ina freeze, inakuwa stuck. Hakuna kinachoendelea, hakuna kinachotokea, imekwama pale. Kuna vitu kadhaa huwa vinaweza vikafanyika. Kitu cha kwanza, kuna process moja inaitwa reset. Hebu sema reset. Reset maana yake set upya. Na kuna buttons za kupress ili kurudisha kompyuta yako mahali pale pa mwanzo pa uzuri, paanzie tena hapo mwanzo pa uzuri na kuendelea mbele kufanya kile ilichokusudiwa. Reset. Wakati mwingine unapofanyia maisha yako tathmini, Ukaona kuna mahali mambo yameparaganyika paraganyika, hit the reset button, piga ikibidi wakati mwingine hatua moja nyuma, utazame mambo, upate perspective, upate kuona. Unajua kwenye maisha, mimi nakumbuka mimi nimekulia porini ambako hakuna umeme. Sasa inapofikaga saa zile za alfajiri ndio kuna karibia kukucha, lile giza lililokuwa limetanda usiku, uumbaji wa Mungu huwa ni wa ajabu sana. Na watu wa mjini hili hamlielewi, kwa sababu mnalala na mwanga, mnaamka na nini? Sisi tunalala na giza, tunaamka na nini? Na giza. Tunajua panapokaribia kupambazuka, giza linaanzaga kuisha huku chini, linakuwa huku juu. Kwa hiyo kuna namna fulani ukitaka kuona mbali, muda ule wa mapambazuko, ukisimama hivi huwezi kuona kwa sababu ule utando wa giza bado uko kwenye usawa wa macho yako. Ukitaka kuona mbali, huku chini giza limeshaanza kuwa lifted. Unafanya nini? Unainama. Ukiinama unakuwa uko kwenye yale masafa ya giza limeshanyanyuliwa, unaweza kuona mbali. Kama kuna adui ulikuwa unatafuta kumuona, unaweza kumuona. Lakini ukiwa umesimama huwezi kumuona. Nataka nikupendekeze kwenye maisha yako. Kuna wakati fulani unataka upate perspective sahihi ya maisha yako, mtazamo sahihi wa maisha yako. Hiyo itakulazimisha ujiondoe kwenye mazingira zoefu, yale mazingira ambayo umezoea zoea kuwapo, ujipeleke kwenye kona tofauti fulani, alafu angalie mambo yanayoendelea kwenye maisha yako, upate tathmini sahihi ikiwa ndivyo yanavyopaswa kuwa au kuna adjustment, kuna badiliko fulani unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inaweza ikahusisha vitu kama kuna mambo huwa unafanya kila siku, leo sifanyi nione itakuwaje. Kuna watu huwa unakutana nao kila wakati, leo sikutani nao ili nione itakuwaje. Tafuta engo fulani maalum. Unajua sasa hivi Mchungaji Megaro, ninapokutazama hivi kuna sura yako naiona. Nikija huku pembeni nikakutazama kwa hivi, kuna sura yako fulani naiona. Nikija kwa huku nyuma, kuna sura yako ninaiona tofauti na ile ya mbele. Tukumbuke wakati mwingine kutazama maisha yetu from all angles, kutoka mitazamo yote, ili tupate picha sahihi ya maisha yetu na tujue ni mambo gani yanahitaji kubadilishwa, tuyabadilishe ili tupige hatua mbele. Amina. Na nielewa watu wa Mungu, mpenyo hautakuja kwa matangazo ya kinabii tu. Hakuna. Una sehemu ya kuchangia na kuchochea mpenyo huo kukujia, ikiwa ni pamoja na kusahau mambo yaliyopita na kuyachuchumilia mambo yaliyo mbele. Amina. Jambo la tatu na la mwisho, maandalizi unayotakiwa kufanya kujiandaa kupokea mpenyo wako wa kimungu, mafanikio yako, baraka zako katika maisha yako mwaka huu wa 2025. Moja, tumesema tumia muda wako vizuri, fahamu uthamani wa muda, usipoteze muda. Mbili, tumesema sahau mambo yaliyopita, shughulika na mambo ya sasa na yajayo katika maisha yako, hayo ndio yenye manufaa. Jambo la tatu ama maandalizi aina ya tatu, weka vipaumbele katika maisha yako. Set priorities in your life. Weka nini jamani? Maelezo rahisi ya kipaumbele ni kile kitu chenye umuhimu zaidi kinachostahili kupewa muda wako kwanza kwenye maisha yako. Ukweli ndugu zangu wa maisha ni huu: hatuna muda wa kutosha kufanya mambo yote tunayotaka kufanya kwenye maisha yetu. We don't have that time. Kumbuka nilianza na kukuambia kwamba hauna muda mwingi kivile kama unavyodhani. Sawa eh? Sasa ukitambua kwamba una limited time, una muda ambao ni finyu, na kuna mambo mengi muhimu tu unataka kufanya kwenye maisha yako, lakini unapotafuta kuyafit, kuyaweka ndani ya mipaka ya muda ulionao, hauna muda wa kutosha kuyafanya yote ndani ya muda huo, hata kama yote ni muhimu. Sasa Unatakiwa kuweka hayo mambo yako kwenye mzani wa umuhimu. Ni jambo gani muhimu zaidi kuliko lingine? Tanguliza kupangia muda wako yale mambo ambayo yana umuhimu zaidi kuliko mengine. Hii inanikumbusha wakati mke wangu na mimi tulipooana tukaanza maisha pamoja. Wote tulikuwa watumishi wa serikali. Nakumbuka wakati huo nilikuwa nalipwa 30,000 kwa mwezi, alikuwa analipwa 30,000 kwa mwezi. Wote kwa pamoja income yetu ilikuwa ni 60,000. Na wakati huo huo, mbali na maisha ya kila siku ya kuishi, nilikuwa na wadogo zangu wawili tulikuwa tunawasomesha. Kwa hiyo kimsingi mshahara huo ulikuwa hautoshi kukutana na mahitaji yetu ya msingi katika mwezi. Ulikuwa hautoshi. Na ni lazima tuishi. Nakumbuka moja ya kitu tulikuwa tunafanya na mke wangu, na hiyo tabia ilitusaidia sana baadaye tukawa na amani kwenye ndoa yetu, kwa sababu najua, kwa sababu mimi ni mchungaji na ni mshauri wa mambo ya ndoa, moja ya mambo yanayowasumbuaga sana wanandoa ni eneo la fedha. Ugomvi mwingi uko kwenye ndoa kwenye eneo la fedha. Sasa sisi Mungu alitupa akili mwanzoni kabisa mwa ndoa yetu ya kuelewa umuhimu wa kuweka vipaumbele. Kwa hiyo tulikuwa na daftari letu. Tukipokea mishahara ile, na miaka ile ilikuwa haiwekwi benki, unaenda kwenye dirisha la uhasibu pale kazini kwako, unakabidhiwa mkwanja wako, unaenda nao nyumbani upangilie ujuavyo. Tena mimi wakati fulani nilitoka kupokea Wizara ya Maji wakati ule, nimepanda zile daladala Ekarus zile za wakati ule mnaojua, nilikuwa na shati langu hapa lenye kifuniko na kifungo, nikajua hawa jamaa wa daladala nikiweka huku watachomoa, niweke hapa karibu kwa sababu hapa ndio nitaona. Hapo hapo ukachukuliwa mshahara wote vyu. Mwezi huo niliishi kwa hisani ya rafiki yangu tulikuwa tunafanya naye kazi. Anyway, turudi kwa mke wangu na mimi. Tukanunua daftari. Kila tunapolipwa mshahara, tunaleta ule mshahara, analeta wa kwake, analeta wa kwangu, tunaweka mezani. Tuna 60,000 hapo. Haya, tuandike mahitaji tulionayo yanayohitaji fedha mwezi huu. Tunaorodhesha chini yote. Si tunajua maisha yetu. Hili linahitaji fedha kiasi hiki, linahitaji fedha kiasi hiki, linahitaji fedha kiasi hiki. Ukipiga jumla ya mahitaji ni kubwa kuliko uhalisia wa fedha tulionayo. Kwa hiyo tunaingia hatua ya pili, kupanga vipaumbele. Hebu sema vipaumbele. Katika orodha ya mahitaji haya tulionayo, ni hitaji lipi ni la kufa mtu? Haiwezi kusubiri, ni lazima lishughulikiwe. Tunasema ni hili hapo, liandike pale, linahitaji shilingi ngapi? Na hilo linafuata kwa umuhimu hilo. Aya, sasa hatuwezi kutumia hela yote maana kula lazima nako tule. Kwa hiyo kwa mwezi huu tutashughulika na haya matatizo matatu tu. Haya mengine manne matano yanabaki. Vipaumbele. Ndivyo tulivyopeleka maisha. Na hiyo tabia ya kukaa pamoja kuplan matumizi ya fedha zetu ikatusaidia mwanzoni mwa ndoa yetu. Moja, kudevelop kitu kinaitwa financial transparency, uwazi wa mapato. Mke wangu anajua anapata nini na mimi ninajua yeye anapata nini, na tunapangilia matumizi pamoja kwa kukubaliana. Kwa hiyo hakuna ugomvi. Namshukuru Mungu, katika miaka 31 ya ndoa yangu, tunaenda 32 sasa, hatujawahi kuwa na ugomvi uliozaliwa kwenye eneo la fedha. Kugombana tumegombana sana. Mimi sio malaika, yeye sio malaika, okay? Usije ukasema hapa mchungaji wala anatuda ndo piga fix hapa eti hawa. Tumegombana sana. Lakini ni kwenye maeneo mengine fedha haijawahi kutugombanisha. Kwa sababu gani? Tumejifunza kupanga vipaumbele kwenye eneo la fedha. Amina. Jifunze kuweka nini? Jifunze kuweka vipaumbele kwenye maisha yako.
Paulo anasema jambo moja nalitaka, one thing I do. Anasema pale, ila natenda neno moja. That is priority. Nikiyasahau ya nyuma na chuchu, there is one thing I do. Kuna neno moja ni la muhimu sana kwenye maisha yangu. Lazima uwe na vipaumbele vinavyoendesha maisha yako. Kuna values zako, kuna Aaron nisaidie, Kiswahili cha values ni nini? Tunu. Kuna tunu za kimaadili katika maisha yako yanaamuliwa na vipaumbele vya maisha yako. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Kuna watu ninajua ni wagonjwa, ni mashabiki wagonjwa wa mchezo wa mpira. Kweli si kweli? Mpaka wakati mwingine Roho Mtakatifu mnamweka pembeni ili mkatizame game. Sasa nasema hivi, kuna vipaumbele fulani ukiweka kwenye maisha yako, ule muda wa kwenda mahali fulani mkatazame game, kile kipaumbele ulichonacho kwenye maisha yako kinakuambia hauna muda wa kwenda kukaa kutazama mpira. Kwa hiyo hautakwenda kufanya nini? Kutazama mpira. Kwa sababu umejifunga na mambo muhimu uliyoyapangilia kwenye maisha yako kufanyika. Una vipaumbele. Kuna vitu muhimu umepangilia lazima yafanyike katika maisha yako ndani ya muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele chako ni nini? Mwaka huu wa 2025 ni kitu gani unasema? Nitumie lugha mnayotumia mitaani siku hizi. Ua, piga, garagaza, lazima hili litokee. Una jambo hilo? Sababu mojawapo kwa nini watu wengine hatufanikiwi katika maisha ni kwa sababu tunayaendea maisha tu jinsi maisha yatujiavyo. Hatuna plan, hatuna mpango, hatuna lengo tunalotaka kutimiza. Unaamka leo, unaingia kuanza siku na kuenda kama siku inavyokujia. Hakuna kitu umeweka kwenye maisha yako kwamba siku ya leo nataka nikamilishe 1, 2, 3. Yale malengo ya kukamilisha ndio yanayokupaga kitu kinachoitwa nidhamu. Sema nidhamu. Discipline kwenye matumizi ya muda wako. Kama hauna lengo, utadhani una muda wote. Lakini tumeshaambiana ukweli, hauna muda wote. Lakini kama huna lengo ambalo umeassign muda wako, umeelekeza muda wako kwenye kupata lengo hili, kama huna lengo hilo, utaupoteza huo muda kwa sababu huna mahali pa kuelekeza. Ndugu zangu, nataka niwaambie leo, maisha hayapaswi kukujia yatakavyo, kwa sababu maisha yenyewe hayana mpango na wewe. Wewe ndiye unayepaswa kuwa na mpango wa maisha unayoyataka. Yapangilie aina ya maisha unayoyataka. Peleka aina ya maisha hayo unayoyataka mbele za Mungu. Muombe Mungu akupe hekima ya namna ya kuyapata hayo maisha unayoyataka. Muombe Mungu akupe mipango na mikakati ya kuyafikia hayo maisha unayoyapata. Muombe Mungu akupe kitu kinaitwa divine connection, akupe miunganiko na watu ambao watachangia kupelekea wewe kuwa na aina ya hayo maisha unayoyataka. Lakini kama hakuna maisha unayoyataka, kama huna sura ya maisha unayoyataka, ukikutana na mtu yeyote unamuaccommodate, unambeba, unamkubali, unampokea kwenye maisha yako, kwa sababu huna mzani wa kupima uwepo wa mtu huyu kwenye maisha yako, kujua kama ni mtu wa kukusaidia kuyafikia maisha unayoyataka au la.
Kama hauna hayo maisha unayoyataka, hayajawa clear kwenye mawazo yako, utajiendea tu, unakuwa unavumishwa na upepo unaovuma kwenye maisha yako upande huu na ule na ule, unakuwa directionless. Mtu usiye na uelekeo. What do you want? Unajua assignment nataka nikupe leo. Na usije hapa ukaanza kusema huyu mchungaji vipi huyu? Mbona anafundisha mambo ambayo ndio tunafundishwaga na motivational speakers huko. Hapa kanisani tunakuja tunataka mambo ya rohoni bwana. Wewe wacha wewe. Haya ni mambo ya kiroho ujue wewe nayo kupa wewe leo. Uko tayari nikupe assignment? Nikupe homework? Ukienda nyumbani leo, kuanzia leo na kwa siku kadhaa zilizo mbele yako, pata daftari lako. Jaribu, try to describe, yani jaribu kuandika upate kwenye ufahamu wako unaelewa sura ya maisha unayoyataka mwaka huu wa 2025. Get a clear picture of what you want. Unataka nini kikutokee mwaka huu? Unataka kufanikisha nini mwaka huu? Una lengo gani mwaka huu? Kiasi kwamba mtu akikupurukusha kutoka usingizi saa yoyote akakuuliza mpango wako wa maisha kwa mwaka 2025, yaani uweze kutiririka kama chiriku, kwa sababu something you write down huwa inakaa hapa. Sijui kama unanielewa. Mimi wakati nikiwa shule, namna yangu ya kusoma hasa ninapojiandaa kwa mtihani, mimi nina tabia moja hii Mungu amenipa, chochote ninachokiandika, yani nikishika kalamu kwa mkono wangu huu nikaandika kitu kwenye karatasi, inakaa hapa, haiondoki. Lakini nikisoma tu hivi alafu naiweka pembeni, inayoyuka haraka sana. Sijajua, najua wewe una style yako tofauti, sawa? Kwa mimi nilipokuwa najifunza kujiandaa kwa ajili ya mtihani, zile points ninazotaka kukumbuka lazima niandike. Nikishaandika sura yake inachoreka hapa kwenye ufahamu wangu. Sijajua kuna connection gani Mungu ameweka kati ya kile ninachoandika na kumbukumbu inavyotunzwa kwenye Central Processing Unit ya mind yangu. Ndio maana nakupa assignment hii. Kama unataka kutoboa mwaka 2025, nakupa homework, nenda nyumbani, unataka kutoboa kwenye eneo gani? Unataka mpenyo wapi kwenye maisha yako? Na ni mpenyo wa aina gani unaotaka? Andika, iwe wazi kwako. Uwe una uwezo wa kumweleza mtu yeyote saa yoyote. Maana yake sasa ni kwamba una uwezo wa kwenda mbele za Mungu katika maombi, ukaelezea kwa Mungu kwa maombi mpenyo huo unaoutaka. Haitoshi tu kumwambia Mungu nipe mpenyo, Baba nipe mpenyo, Baba nipe mpenyo, Baba nipe mpenyo, alafu Baba akikuja akakuuliza unataka mpenyo gani? Unaanza kuumauma vidole. Hamna. Iwe inaeleweka kwako hicho unachotaka kufanikiwa mwaka huu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nilishawapa mfano hapa. Kuna siku moja nimeamka pale nyumbani kwangu na hasira ya maji. Hatuna maji. Kuna miezi mitano tulikuwa hatupati maji pale Kisasa. Asubuhi moja nikaamka na hasira. Kilichochoreka kwenye akili yangu ni kwamba hili tatizo la maji lazima liishe. Hapa nyumbani lazima tuwe na maji saa zote za maisha yetu hapa nyumbani. Hiyo ndio picha niliyokuwa nayo. Huo ndio mpenyo niliohitaji. Na ili nisikilize, kuna kitu kinaitwaga commitment. Kujiweka katika hali ya kiuwajibikaji, uwajibike kwa kile unachotaka kufanya. Ndio maana kuna watu wengine wanaandikaga kitu kinaitwa New Year Resolutions, maazimio ya mwaka mpya, vitu wanavyoazimia kufanya. Ukishaandika umejifunga.
Kwamba nimeshajicommit, nimeshajiweka na kujitoa kufanya haya. Kwa hiyo lazima nichukue hatua ya kufuatilia kwamba ninayafanya. Kwa hiyo asubuhi ile nilipoamka nikasema lazima tatizo la maji liishe hapa nyumbani kwangu. Nikaona namna ya kujifunga kwenye azimio hilo la kuondoa tatizo la maji ni kumpa mke wangu ahadi. Na ninatoa ahadi wakati sijui nitaitimizaje. Asubuhi ile nimeamka, nikamwambia mwanangu, nakwenda kukuondolea tatizo la maji hapa nyumbani. Utakuwa na maji bwerere hapa very soon. Sasa si ananifahamu hali yangu ya uchumi, si anajua. Kwa kweli siku ile hakuniambia asante. Na mimi najua kwa nini, wala siwezi kumlaumu. Kwa sababu alijua ninampa ahadi hewa. Uwezo huo huna. Si ananijua? Ila mimi humu ndani, ngoja niwaambieni, vision, maono yana nguvu sana. Maono yana nguvu sana ndugu zangu. Kile kitu unachoona moja huwa inakuumbia hasira ya kutaka kuwa nacho kwenye uhalisia. Inakupa nguvu fulani, msukumo fulani wa kuchukua hatua fulani kukiendea hicho unachokiona na unachotaka. Kwa nilipomwahidi na kuondolea tatizo la maji hapa nyumbani, utakuwa na maji. Sasa nimeshamwahidi. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ni deni, lazima ulipe. Nikaanza kukuna kichwa, hili deni hili nitalipaje? Hii ahadi hii nitaitimizaje? Sasa unajikuta unaanza kuingia kuengage maisha yako kwenye gia ya kitu kinachoitwa exploration. Unaanza kuexplore possible opportunities ulizonazo. Unaanza kuhangaika kuangalia fursa ulizonazo kutimiza ahadi hiyo. Nifanye, nitajaribu lile, sijui kama litafanya kazi, nitajaribu lile, nitajaribu lile. Kichwa sasa kinakuwa kwenye gia ya mahangaiko ya kuna fursa gani ya uwezekano wa kutimiza ahadi hii maji yawepo hapa nyumbani. Nilipoendelea kuwaza na kuwazua, nikajua njia mojawapo hapa ni kuchimba maji hapa nyumbani. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kufanya utafiti wa kwanza kujua kama maji yako hapa. Nikafanya utafiti. Nikaambiwa maji yako mengi. Isipokuwa tu tatizo, maji yako hapa kwenye eneo ambalo umeshaweka paving kwenye nyumba yako. Kama hautajali kufumua paving, maji yako hapa. Nikasema achana na paving, nachotaka ni maji, na kuna mtu nimempa ahadi ya maji. Paving itapisha, itatengenezewa tu mazingira fulani. Basi nikaambiwa maji yako hapa, tena mengi. Nikauliza gharama ya kuchimba hayo maji, nikapewa. Kwa hiyo sasa ninafiga tayari, najua maji yapo, najua gharama ya kupata hayo maji. Nikaingia hatua ya pili, hizi fedha nitapata wapi? Maana lazima ipatikane, maji lazima yatobolewe hapa. Nikaanza kuhangaika kutafuta hela. Nikakumbuka tuna ICC SACCOS hapa ambayo nimeipigia debe mimi mwenyewe, na mwaka huu nitaanza kwa kukomelea na habari ya SACCOS. Lazima mjiunge na SACCOS kwa sababu inalipa. Amina. Wangapi ni wanachama wa ICC SACCOS? Nyosha mikono. Ai, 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 ni aibu kabisa. Yaani mimi nazungumza habari ya mpenyo na mafanikio, halafu penye source ya kuwafanikisha hamjajiunga. You need to get plugged in to the source ya mafanikio. Amen. Hilo tutazungumza baadaye. Nikaja hapa nikakopa hela. Nikaenda nikachimba maji. Wow! Tukapata maji. Mama, ahadi nimetimiza sijatimiza? Una maji huna? Tena ngoja niwachekeshe. Leo asubuhi, leo. Sasa wewe mama wewe nivumiliage tu. Sasa nihubiri kwa kutumia mifano gani tena jamani? Leo asubuhi kaingia bafuni akaoga. Unajua maji huwa yana raha yake fulani hivi unavooga, eh? Hivi si mnajua, eh? Unapoyafungulia tu yakamwagika kwa raha zako, maji yana raha, kuoga kuna raha. Akamaliza kuoga pale, na nimemfanyia tu vitu vitu hivi, nimefunga tu sola hivi, kwa hiyo nyumba nzima ina maji ya moto, kwa hiyo unachanganya tu nataka moto kiasi gani. Akaoga zake, akamaliza, akaja akaniambia, mume wangu, Nakushukuru sana. Leo asubuhi, leo nikamuuliza, kwa lipi tena mwanangu? Bwana, kwa kuniwekea maji hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa jamani? Weka nini kwenye maisha yako? Vipaumbele. Uwe na kipaumbele. Kuwe na vitu muhimu unavyotaka kuachieve mwaka huu. Peleka mbele za Mungu. Kuna hicho kichwa chako utapataje? Waswahili wanasema penye nia pana njia. Hautaona njia mpaka umekuwa na nia. Mimi nisingewaza kuja kukopa hela hapa SACCOS kama nisingeona maji kwanza pale kwangu ambayo yanahitaji kutobolewa sasa yaanze kutumika. Unaposoma Biblia, manabii wengi Mungu alikuwa akiwajia anapotaka kuwatuma, alikuwa anawauliza swali hili, unaona nini? Yeremia, unaona nini? Amos, unaona nini? Zakaria, unaona nini? Sio kwamba Mungu alikuwa haelewi, hana information, anataka asaidiwe kuelewa kwa kile ambacho manabii wake wanaona. Hapana, lile swali Mungu alijua kwamba mtu anapokuwa anaona kitu ambacho hakijatokea bado, kwa kuwa anaona tayari kwenye fikra yake, unapomtuma kukiendea, ana nguvu na ujasiri na uvumilivu wa kukiendea kwa sababu anakiona tayari. So that was a question that sought to engage the prophets into the plan of God. Ilikuwa ni kuwaleta wajikite kwenye mpango wa kile Mungu alikuwa anataka kufanya. Sio kwamba Mungu alikuwa anatafuta jibu, alikuwa anamwandaa huyo nabii kuwa na utayari kiakili, kifikra, kimoyo wa kukiendea kile kitu ambacho Mungu anataka ukiendea. Assignment hiyo ninayokupa, nenda kakae chini, utafakari, uone, uwe na uwezo wa kuelezea hata kwa kuandika huo mpenyo unaotaka Mungu akupe kwa mwaka huu. Usipokuwa unaona, haupati. Lazima uone hicho unachotaka. Usipokuwa unaona, utapoteza muda wako wa thamani, maana huna kitu cha kugawia muda wako. Lazima uone hicho unachotaka. Nguvu zako uelekeze kwenye kitu hicho, muda wako uelekeze kwenye kitu hicho, vipaumbele vyako uviweke kwenye vitu hivyo, uachane na yaliyopita, maana unajua hayatakusaidia upate hicho unachotaka. Unaanza kuchuchumilia kile unachoona unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tafadhali. Mimi nimeshakupa kianzio cha mwaka kuelekea mpenyo wako. Amina. Fahamu muhimu wa muda wako, usipoteze muda wako. Sahau mambo yaliyopita, yaangalie yaliyoko sasa na yajayo. Amina. Panga vipaumbele kwenye maisha yako, mambo muhimu yape umuhimu. Amina. Sasa ukifanya hayo, kwa nini usifanikiwe? Kwa nini usitoboe? Mimi hapa ninaona watu wanaokwenda kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Hapa mimi ninaona washindi. Amina. Hapa mimi naona wabarikiwa. Amina. Hapa mimi naona watu waliotoboa wenye mpenyo wa kimafanikio kwenye maisha yao. Amina. Funika macho yako. Ninakutaka ufanye jambo moja. Hata kabla hujaenda nyumbani kufanya homework hiyo niliyokupa. In the screen of your imagination, kwenye ubao huo wa tafakuri yako, naomba jaribu kuona picha ya huo mpenyo unaotamani Mungu akupe mwaka huu wa 2025.
Na siku hii ya kwanza ya mwaka, peleka picha hiyo mbele za Mungu wako ambaye leo anakualika akisema, njoo tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anakupa fursa ya kujieleza mbele zake mwaka huu, siku hii ya mwanzo wa mwaka. Una kitu cha kumweleza, una kitu cha kusemezana naye, kuna kitu unaona ambacho unadhani Bwana akifanya katika maisha yako mwaka huu 2025 utakuwa umepata ule mpenyo wa kimungu ambao tumekuwa tunazungumza habari yake. Do you see it? Unaona picha ya jambo hilo? Basi twende kwenye maombi sasa. Jambo hilo kwa maombi yako, naomba uliinue mbele za Mungu. Naomba umwambie Baba, this is what I want. Hiki ndicho ninachokuamini unifanyie. You must have something to bring before him. Uwe na kitu cha kuleta mbele yake kwamba hiki Baba ndicho nachotamani unifanyie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umenituma e Mungu kujitahidi kupitia neno lako kufungua fahamu na mitazamo ya watu wako. Bwana, nimewaeleza yale ambayo uliweka moyoni mwangu niwaambie kwamba mpenyo hautakuja kwa matamko tu. Mpenyo unakuja kimkakati. Na mkakati wa kwanza watu wako unataka tuwe nao kuelekea mpenyo, tutambue umuhimu wa muda uliotupa na tusiupoteze. Tusitumie vibaya muda wetu. Bwana, tuachane na mambo yaliyopita, maana hayatatujenga leo wala kesho. Tutafute uso wako kwa habari ya leo ambayo umetupa kuishi na kesho ambayo unayo kwa ajili yetu, mipango ulionayo kwa ajili yetu, kwamba Bwana hatuna muda wa kutosha kubeba mambo yote ambayo tungetamani kuwa nayo, lakini tujifunze mkakati wa kuweka vipaumbele kwenye maisha yetu. Nimewaambia watu wako, naomba uwajalie neema ya kufanya hayo na kuzidi, unapowaongoza kwa Roho wako Mtakatifu, unapowafungua macho yao kuona fursa mbalimbali unazoweka mbele zao. E Bwana, naomba utufanikishe kama watu wako mwaka huu, naomba utufanikishe kama kanisa lako, naomba utupeleke kwenye hatua nyingine, naomba utupe neema ya kufanya maandalizi haya muhimu kwa ajili ya mpenyo katika maisha yetu. E Mungu wetu, naliweka kanisa lako mbele zako e Bwana. Wewe Mungu wa mpenyo, utupe mpenyo kwenye maeneo haya ambayo tunakuinulia e Mungu wetu. Utufanikishe watu wako, utubariki watu wako, utuhamishe hapo tulipo, twende kwenye viwango vya juu zaidi, viwango vya ubora zaidi, viwango vya mafanikio zaidi, viwango vya matanuzi zaidi, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wako. Maana Bwana, tutakapobarikiwa ndipo tutakapokuwa na uwezo wa kuishi kwa ajili yako kwa ubora zaidi na kukutumikia katika huduma uliotupa kwa viwango vya ubora zaidi. Naomba kanisa la ICC Dodoma libarikiwe mwaka huu wa 2025 zaidi ya tulivyobarikiwa nyuma. Na ninaomba katika jina la Yesu, kila mtu ambaye ni sehemu ya mwili huu wa Kristo mahali hapa abarikiwe katika jina la Yesu. No one left behind, asiwepo wa kuachwa nyuma katika jina la Yesu. Mungu ninakushukuru. Mungu ninakubariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana Mungu wako. Amen. Unaweza ukaketi tafadhali. Na kabla sijamleta mzee wa